Wiki ya leo tumesema ni wiki ya kupiganiwa na Bwana, na wale ambao wamewahi asubuhi mapema kabisa tuliwaombea. Nikasema asubuhi kupiganiwa na Bwana manake ni Bwana kushuka kwa ajili yako katika maeneo yote ambayo Mungu amekupa. Apigane na wanaopigana na wewe, atete na wanaoteta na wewe, lakini mwisho wa siku uone mkono wa Bwana na ushindi wa Bwana.
Yes, amina.
Mpe Yesu makofi yenye nguvu.
Amina.
Sasa asubuhi ya leo nataka nikukumbushe kitu kimoja cha muhimu sana. Katika maisha ya Wakristo wengi tunakosa kitu hiki. Tunapenda Bwana atupiganie, Bwana atuonekanie,
Ndio.
lakini kuna mahali hatuko sawa. Ujumbe wangu wa leo unasema tunza bustani yako. Haleluya.
Amen.
Ili Bwana akupiganie, ili Bwana akutetee, ili Bwana awe nguvu zako.
Ndio.
Tunza bustani yako. Haleluya.
Amina. Yes.
Kila mwanadamu aliyeko duniani kuna bustani yake ambayo Mungu amempa aitunze.
Amen.
Awe ameokoka au hajaokoka, kuna eneo ambalo Mungu amempa alitunze. Bwana apewe sifa.
Yes. Amina.
Nini maana ya neno bustani? Bustani ni eneo la ardhi lililoandaliwa au kutengwa kwa ajili ya matumizi ya kuzalisha au kuotesha vitu kama maua, matunda na mboga mboga. Haleluya. Bwana asifiwe.
Yes. Yes, amina.
Eneo ambalo linatengwa, linakatuliwa, linaondolewa magugu,
Ndio.
linatengenezwa bustani.
Yes.
Watu hupanda mboga mboga, watu hupanda maua, watu pia hupanda matunda.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Haleluya.
Yes, Lord.
Ili bustani iweze kuwa nzuri, inahitaji maji, inahitaji mbolea, inahitaji mtunza bustani, inahitaji dawa za kuua wadudu waharibifu wa mimea.
Yes. Ndio. Ndio.
Mpe Bwana makofi na sifa.
Yes, amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe.
Yes, Lord.
Katika bustani usipokuwa mwangalifu kutunza mimea, kupiga dawa, kuweka mtu maalum pale aitunze bustani, usitegemee kupokea au kupata kile ulichotarajia. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Yes, amina.
Ndio maana watu wengine kwenye majumba yao, kwenye vitalu vyao, wanaweka watu maalum kabisa kwa ajili ya kutunza bustani, kwa ajili ya kutunza maua, kwa ajili ya kutunza mboga mboga, kwa ajili ya kutunza matunda. Kwa maana nyingine, kutunza bustani ni gharama.
Ndio mama.
Haleluya.
Amina.
Lakini nimefurahi walivyoimba, nafikiri ni Joy Bringers, wakasema kwenye bustani ya Edeni Mungu alitengeneza akampa mwanadamu amiliki, lakini shetani kwa fitina zake
Ndio.
akamdanganya mwanadamu. Haleluya.
Amina.
Kwa hivyo kumbe designer wa kwanza wa bustani ni Mungu aliye hai.
Kristo Yesu.
Haleluya.
Amina.
Mwanzilishi wa kwanza wa bustani ni Mungu aliye hai.
Ndio mama.
Akaona atengeneze bustani, miti mizuri ikawepo, maua mazuri yakawepo, matunda mazuri yakawepo.
Ndio.
Akamweka mwanadamu aitunze bustani, aiangalie bustani dhidi ya wadudu waharibifu, dhidi ya magonjwa ya mimea.
Ndio. Yes.
Mwanadamu akageuka. Haleluya.
Amina mama.